Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nipende kualika kabisa watazamaji wetu ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini na wote tulioko hapa, nipende kualika kabisa katika kipindi kizuri hiki, asubuhi njema ya leo, tunapoenda kujifunza neno la Mungu katika Sabato ya leo. Nipende kualika wote ambao mmeweza kufika hapa na wale ambao kwa neema ya Kristo mmewezeshwa kufika hapa, sote kwa pamoja, basi niwaalike katika somo zuri kabisa ambalo tunaenda kuliona siku ya leo. Hivyo kabla hatujaanza somo letu, niwaalike tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatulinda na kutuongoza na mpaka masaa haya Bwana umeweza kuwa pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Nasi tunakuja mbele zako Baba yetu tukiendelea kusihi rehema zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Tusamee Bwana pale ambapo tumetenda kinyume na mapenzi yako, pale popote ambapo tumewaza, tumefikiri, tumenena, tumefanya jambo lolote kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba uturehemu. Na watoto wako tunapokuja masaa haya kwa ajili ya kujifunza maneno yako na kuisikia sauti yako, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu tunaamini kwamba Bwana unatufundisha, tunaamini kwamba utatusaidia, utatuelewesha ili yote tuyatende chini ya utukufu wako. Asante kwa sababu tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi nipende kualika kabisa katika kipindi kizuri hiki ambacho tutaenda kuangalia somo ambalo kimsingi somo ambalo tutaenda kuliangalia bado ni namna ya kujiandaa kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu, lakini katika kichwa chake kinaonyesha tuko dakika chache sana za kufungwa kwa historia ya dunia. Lakini swali linakuja kwamba kuna hatari kubwa iliyo mbele yetu, lakini swali ni kwamba je, tumejiandaa na tunajiandaa kwa namna gani? Kwa hiyo hilo ndilo somo ambalo tutaangalia maandalizi, na maandalizi tunaenda kuiangalia kimsingi ni maandalizi ya kiroho na sio kimwili. Na maandalizi haya ya kiroho tunayoenda kuiangalia ni tabia zetu lazima ziweze kufanana na Kristo. Swali ambalo nimekuwa nikiendelea kujiuliza ni kwamba kwa nini tunaendelea kutenda dhambi? Je, wewe umewahi kujiuliza kwamba kwa nini tunaendelea kutenda dhambi? Kwa nini bado dhambi hazijakoma katika maisha yetu? Kwa nini tunaendelea kuishi katika maisha ambayo Kristo anatuelekeza siku zote, lakini bado tunaendelea kuishi hivyo? Lakini ninakuja kupata tujibu kwamba ni tumechagua maisha hayo. Kuna kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Lakini pia kwa kupenda kunaweza kukawa ni kukubwa, kwa sababu kuna njia pia ambayo inaweza kutufanya tusifanye dhambi kwa kutopenda. Kwa hiyo hiyo njia kama tumeifunga, maana yake sasa hatutaweza kuelewa kwamba pia tunatenda dhambi kwa kutokupenda. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pia masuala kama hayo. Kwa hiyo somo la leo kimsingi litaweza kutusaidia kwa namna ya pekee kuweza kujifunza mambo haya. Somo la Jumamosi iliyopita au Sabato iliyopita, kwa majina ya Kiswahili tunaita Jumamosi kwa leo, lakini kimsingi ni Sabato. Mungu anaitambua kama Sabato. Sabato iliyopita au watu wa nyuma huko wanatambua kama Sabato, hawajui Jumamosi. Jumamosi ni sisi baada ya kubadilishiwa ndo tunajua kwamba Jumamosi.
Kwa hiyo Sabato iliyopita tuliangalia vipengele vichache na tukaweza kuona kwamba tulijifunza kidogo kuhusiana na tabia ya Mungu, ambavyo tukaona kwamba mwanadamu au danganyo kubwa kabisa tuliangalia baada tu ya Adamu kuumbwa, tuliona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa katika tabia yake nini kamilifu. Tulisoma kwenye aya tu ya pili ya kitabu cha Steps to Christ kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya utakatifu na furaha kamili. Na wakati nchi ilipotoka mkononi mwa Muumba ilikuwa nzuri kabisa, haikuwa na dalili ya uharibifu wala laana ya Mungu. Tuliangalia kitu kama hicho, lakini pia tuliona katika sura ya pili ambapo tuliona kwamba kwenye aya ya kwanza tu ya kitabu hicho kilisema kwamba hapo mwanzo binadamu alipewa uwezo bora na ubongo uliotimamu. Ubongo uliotimamu. Hizi ni sentensi za kuanalyze, ku highlight kwamba hapo mwanzo mwanadamu alipewa uwezo bora na ubongo uliotimamu. Hivi ubongo uliotimamu ni kitu gani? Ni akili iliyotimamu, ni mawazo yaliyotimamu, ni fikira zilizotimamu. Lakini ukiendelea kimsingi, Mungu alipomuumba mwanadamu tunajua kabisa katika Mwanzo 1 mstari wa 29 Mungu alimpatia chakula. Unajua miili yetu inajengwa pia na kile tunachokula, yaani kile tunachojilisha kwacho ndicho ambacho huwa kinaenda kubadilishwa. Chakula huwa kinabadilishwa kupelekwa kwenye mawazo na fikra. Sasa hapa hebu tujadili kidogo. Kumbuka nguvu, kwani chakula kinabadilishaje kinakuwa energy? Maana yake chakula kile kinavyomeng'enywa kina be transformed kutoka katika hali yake ile ilivyo, si ndio? Kupelekwa kwenye energy, ndio unapata nguvu. Mtu asipokula huwa hapati nguvu, si ndio? Au tusipokula huwa tunapata nguvu? Yes, unless labda Mungu atusaidie kwa namna nyingine ambayo ni tofauti na hiyo aliyoiweka mwanzo, lakini kimsingi tunaweza kupata nguvu bila kula, Mungu akituwezesha tunaweza. Lakini Mungu pia ametuwezesha kwa namna nyingine kwamba chakula tunachokula kinabadilishwa kutoka hali yake, kinabadilishwa kwenda kwenye nguvu. Lakini sio nguvu tu, kwa sababu unapokula unapata nguvu ya kunyanyua kitu, lakini pia chakula hicho kinaweza kumeng'enywa kikabadilishwa kikawa nini? Damu, si ndio? Kikiwa damu, kumbuka damu safi, pia akili huwa inakuwa safi, kwa sababu chakula kikigeuzwa kuwa damu, damu ndiyo inasafirisha kila kitu, mambo mengi, si ndio? Lakini pia kuna habari ya nadhani ukijifunza katika mambo mengi ya kuhusu mwili au fiziolojia ya mwili, unagundua kwamba hata mawazo yanajengwa pia na kile ambacho tunachokiingiza. Kwa mfano, ngoja tuone kama ni kweli hili, maana mwingine anaweza sema mbona hiki ni kitu cha ajabu. Swali, hivi kwa nini mtu akinywa pombe huwa analewa? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Kwa sababu ukinywa ni maji tu yale huwa yanaingia tu kwenye tumbo, lakini swali, mbona unaharibika juu na kile kinaingia huku? Maana yake ni kwamba pombe ile inapoingizwa sicho ambacho Mungu alikusudia mwanadamu akiingize kwenye mwili. Kwa hiyo mwili unapokichakata kile kitu kikipeleka katika mawazo, kinagundulika kwamba hiki kitu sicho Mungu alichokusudia, ndio maana kinabadilisha kile ambacho Mungu amekusudia. Ndio maana mtu anayekunywa pombe anaweza hata wakati fulani kibonde kikawa ni kidogo, yeye akaona ni shimo kubwa, yaani tayari imetafsiri vibaya. Anaweza akaona kabisa kwamba huwa wakati mwingine hata mvuta bangi anaona kama mawingu yale yako hapa, yaani macho yamevuta yale mawingu kuwa hapa, kwa hiyo anakuta anatembea ameinama hivi, yani asijigonge. Sasa tayari maana yake akili imebadilishwa, maana yake ile hali ya kwanza ya mwanadamu imebadilishwa kutokana na kile ambacho mwanadamu alikiingiza. Kumbuka, tukirudi sasa kutoka pale Edeni, utagundua kwamba Mungu alimpatia maelekezo Hawa na Adamu kwamba matunda ya miti yote ya bustani haya mwaweza kula, isipokuwa matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Mungu aliwaambia msiale. Kwa nini? Kwa nini Mungu hakuwaruhusu kuyala? Na swali ambalo unaweza ukajiuliza haraka haraka hapo kwamba kumbuka, Adamu na Hawa walivunja maelekezo ya kuyala yale matunda. Sasa hebu tuende kipengele cha pili. Yale matunda kwa nini walizuiliwa kuyala? Kwa sababu kwa nini mengine walikuwa wanayala alafu haya wanazuiliwa kuyala? Ni kwamba maana yake yale waliokuwa wanakula yalikuwa yamepewa uhai ndani yake, ambao huu uhai unapoenda kuchakatwa kwenye mwili wa binadamu unaenda kuleta mawazo sahihi, fikra sahihi, sawasawa na Mungu alivyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyeyaumba, maana yake ndiye aliyeyapatia uwezo kama wake mwenyewe, yaani yeye alivyo na kile anachokitengeneza akitoi matokeo tofauti. Maana yake sasa kuna kingine ambacho kilikuwepo ambacho chenyewe hakitaleta mawazo sahihi. Sasa na hapa mwanadamu anataka aonyeshwe kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeingilia tofauti aliyouweka, ambao mwanadamu anatakiwa ajue kwamba kuna hiki kitu ambacho kimsingi hakipatani na kile ambacho Mungu mwenyewe amekiunda. Na ukumbuke unajua ukisoma kitabu cha Desire of Ages, ngoja tuangalie kidogo. Unajua hapa tunatakiwa tujifunze kidogo tu tuweze kuona kwamba tatizo la dhambi kwa kweli linahitaji majifunzo mapana sana. Kwa mfano ukienda tu sura ya kwanza ya kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya kwanza. Vitabu hivi mlivyo navyo ukurasa ni wa 13 Kiswahili, Kiingereza ni 22/23, sawa? Aya hiyo ya kwanza inaanza na neno gani? Dunia, si ndio? Sasa tunasoma hapo, anasema hivi: dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomwelewa Mungu. Sasa twende taratibu. Dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomwelewa Mungu, ili kivuli cha huzuni kiangaziwe nuru, ili ulimwengu urudishwe kwa Mungu. Nguvu ya shetani ya madanganyo ilikuwa haina budi kuvunjwa. Tutulie kidogo hapo. Ukumbuke tulijifunza kwamba baada ya mwanadamu tu kukataa maelekezo ya Mungu, akawa amekubali maelekezo ya shetani. Maana yake mwanadamu alijisalimisha kabisa kwa shetani. Maana yake sasa ile nguvu ya kuweza tena kumsaidia huyu mwanadamu kuishi maelekezo ya Mungu akawa ameivunja. Maana yake sasa mwanadamu hakuwa na uwezo wa kumbuka, alikuwa 50 kwa 50. Mtakumbuka hiyo sentensi, si ndio? 50 kwa 50, maana yake mwanadamu alikuwa hana nguvu yoyote yenye kumlazimisha kutenda jambo fulani, liwe ni jema au liwe ni baya. Mwanadamu alikuwa katikati. Mungu amemuumba katika hali yake kabisa ya uhuru, free. Tunasema nini hii? Yaani hali yake ya kuchagua mwenyewe, freedom of choice, ngoja tuweke hivyo, uhuru wa kuchagua, yaani kwamba mwanadamu anaweza akachagua jema au akachagua baya, ila mwanadamu yuko katika uhuru, na hii ndiyo hali ambayo hata malaika waliumbwa hivyo. Ndiyo maana hata ukiangalia kwenye uasi wa malaika utagundua kwamba walipewa uchaguzi ule ule ambao ndio ile ile ni nakala ya Mungu. Mungu, tabia ya Mungu halazimishi. Kwa hiyo anatamani kiumbe wake atende, sio kwa sababu ya kulazimishwa, ila kwa sababu ameuelewa upendo wa Mungu. Kwa hiyo atatenda kwa sababu anavutwa tu na ule upendo wa Mungu, kuona jinsi gani Mungu alivyo mwema, mwenye upendo, mwenye huruma. Zote hizi zilikuwa ni tabia za Mungu. Kwa hiyo hizo zingemvuta mwanadamu kutenda kwa hiari, na sio kulazimishwa. Sasa hapa tunaona kwamba baada ya mwanadamu tu kula lile tunda, tutaenda kuangalia kwa upana zaidi tunda ni nini. Kumbuka tunda sio tu tunda, ule mti ulikuwa na matunda. Matunda kimsingi haya matunda yanafanana. Unajua mwembe una maembe mengi, si ndio? Lakini ni maembe ya aina moja, si ndio? Lakini yale kimsingi ni maembe mengi, yani maana yake ni matunda, ni matunda lakini ni aina moja, si ndio? Lakini ni mengi, lakini aina yake ni moja. Tutaangalia pia hata kwenye huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kimsingi ulikuwa ni tunda la aina moja, lakini yalikuwa mengi kwenye ule mti. Maana yake ni tabia ambayo ipo moja kabisa, lakini ikiwa na utofauti wake tu, lakini wote unaenda kujengwa kwenye kitu hiki kimoja. Sasa twende vizuri hapa. Kwa hiyo mwanadamu alipokula yale matunda aliyokatazwa, tunaona kabisa uwezo wake ukabadilishwa. Tutaangalia vizuri. Tusome kwanza hapa alafu tupate concept fulani. Anasema dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomwelewa Mungu, ili kivuli cha huzuni kiangaziwe nuru, ili ulimwengu urudishwe kwa Mungu. Nguvu ya shetani ya madanganyo ilikuwa haina budi kuvunjwa. Nguvu gani hii? Mwanadamu alipokula lile tunda, si ndio? Akawa amejisubject kwa shetani, yame amejikabidhi kwa shetani. Maana yake kwamba nguvu ya madanganyo ikawa ni kubwa kuliko nguvu ya kumfanya aweze kutenda mema. Na ndiyo maana kuanzia tu Adamu alipoasi hakuwa tena na uwezo wa kutenda mema, na tutaenda kuona hapo kwenye kutenda mema lazima nguvu nyingine iwepo. Na hii nguvu ndio tutakuja kuielewa. Yesu Kristo kufa msalabani alikuja kutupatia huu uwezo, na wenyewe sio kwa kulazimishwa, ikiwa tutaona upendo wa Mungu na huruma ya Mungu, tukavutwa na ule upendo, tukakubaliana nao, ndipo ule uwezo utaenda kufanya kazi katika maisha yetu. Na ndipo hapo tutakuja kuelewa kwa nini basi tunaendelea kutenda dhambi. Ni kwa sababu hatujakubali kuona huruma ya Mungu, hekima ya Mungu, upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Sikiliza, anaendelea kusema hivi, jambo hili lisingefanyika kwa nini? Kwa mabavu. Maana yake ni kwamba Mungu asingelazimisha. Mungu kamwe halazimishi, asingeweza kutumia mabavu ili mwanadamu amuelewe. Na ndiyo maana Mungu alipokuja pale bustanini mwa Edeni, alifika tu akamwita Adamu, uko wapi? Adamu akakimbia kujificha, lakini Mungu hakuwa anatumia mabavu. Sikiliza. Na ndiyo iko hivyo hata Yesu alipokuja duniani. Huo hapa mnajua hiki ni sehemu gani? Ua wa nje. Ua wa nje kimsingi tunazungumzia Yesu alipokuja duniani. Maana hapa tunaanza mbinguni, lakini hapa tunazungumzia duniani. Kwa Yesu alipokuja hapa duniani, tutakuja tuone kwamba tabia ya Yesu aliyoidhihirisha hapa ni ndiyo tabia ya Mungu, ambayo hii tusipoielewa, hii hatutaweza kwenda kwenye hatua zinazofuata. Ni mpaka kwanza tuelewe hapa, alafu upendo na huruma yake aliyoionyesha hapa isipotuvuta kwake, Mungu hana njia nyingine yoyote ya kumsaidia mwanadamu. Yaani maana yake hapo hakutakuwa na njia nyingine ambayo Mungu anaweza akaonyesha upendo wake kwa mwanadamu isipokuwa tutaelewa kuhusiana na kumtoa Yesu Kristo. Sasa sikiliza, anasema hivi, anasema jambo hili lisingefanyika kwa mabavu. Matumizi ya mabavu ni kinyume na kanuni ya serikali ya Mungu. Umeona hicho kitu? Sasa hebu tulia, serikali ya shetani iko kinyume na hiki kitu. Serikali ya shetani yenyewe ni ya mabavu, usisahau, tutarudi hapo. Unajua kurudia rudia jambo huwa ni nini? Ni kuelewa, si ndio? Mnakumbuka Pambano Kuu, si ndio? Pambano Kuu sura ya 36. Yaani shikilia tu popote tunapopasoma tutakuwa tunaenda tu tunahamahama hivyo. Sura ya 36 tuliangalia kwenye ukurasa wa 591 Kiingereza aya ya pili, lakini Kiswahili ni 489. Utakumbuka tulisoma hivi kwenye aya tu ya pili kutoka mwisho hapo. Anasema hivi ukurasa wa 489. Anasema Kamwe Mungu halazimishi utashi au dhamiri. Lakini shetani daima hutumia ulazimishaji wa kikatili ili kuwapata wale ambao hawezi kuwashawishi na kuwavuta kwa namna yoyote. Anajitahidi kutawala dhamiri na kujipatia heshima kwa kutumia hofu au nguvu. Ili kutimiza hili, anatenda kazi kupitia vyote, mamlaka za kidini na serikali. Huzisukuma kulazimisha sheria za mwanadamu zisijali sheria ya Mungu. Si unaona hapo? Sasa kwa nini imewekwa kwenye mamlaka za kibinadamu? Ni Ellen alikuwa anaelezea pambano kuu, na pambano kuu lazima lihusishe tawala za kilimwengu, maana shetani atazitumia kwenda kuilazimisha dhamiri. Dhamiri ni kitu gani? Uwezo ambao Mungu alitu yes nini yes, na huu uwezo Mungu aliotuwekea ni ule ambao kimsingi mwanzo ulikuwa unavutwa, yani ulikuwa yani dhambi ilikuwa ni kitu kigeni kwake, ijapokuwa kulikuwa na hakuna ulazima wa kumfanya mtu asitende dhambi, ila ulikuwa ni dhamiri ambayo kimsingi ilikuwa ni dhamiri safi, maana si hakuwa anajua mabaya bado, lakini japokuwa alikuwa anajua hayo mema, lakini kwenye kuchagua mabaya bado hakuwa amewekewa nguvu ya lazima.
Freedom for
Hebu twende vizuri hapo. Yaani maana yake kwamba mwanadamu alikuwa kitu hata kikiingia kibaya bado hiki chema kitamgusia tu kwamba ila hiki ni kibaya, hiki sio kizuri. Tutaenda kuona kwamba Kristo alikuwa anaenda kukirejesha kile ambacho mwanadamu alikuwa amekipoteza, na ndicho tutaenda kukiangalia kwamba Yesu alikuja kukirudisha kile ambacho kama tukikitendea vizuri kupitia Roho wake tunaweza kuishinda dhambi. Yaani kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho tunaona Mungu anasema, nami nitaweka nini? Uadui kati yako na huyo
Kati ya usawa.
Ehe, umeona hicho kitu? Sasa uadui hapa ni kitu gani hiki? Yaani maana yake kwamba shetani hawezi kumtawala mwanadamu 100%. Yaani ni mpaka mwanadamu mwenyewe awe amechagua kwa hiari yake mwenyewe. Kwa mfano, ngoja tuone hivi, hata jambazi, unafikiri jambazi shetani huwa anamshawishi tu anaenda moja kwa moja bila dhamiri yake kumshuhudia kwamba hiki kitu sicho? Iko hivi, hata jambazi kabla ya kwenda kutumiwa hata kwenda kuua, lazima dhamiri yake kwanza imshtaki, imwambie hili jambo silo zuri. Sasa ili mwanadamu yeyote hata kama ni jambazi aende kutenda jambo baya, lazima kwanza akatae, apingane na dhamiri safi ambayo Mungu aliiweka kwa mwanadamu, ndipo aende kutenda jambo baya. Na ndiyo maana kwamba kila jambo lolote ambalo mwanadamu, kumbuka, yani kila jambo lolote lazima kuwe na mapambano. Umeona hicho kitu? Kila jambo lolote mwanadamu analotaka kulitenda lazima kuwe na mapambano ndani ya moyo wa mwanadamu kabla hajatenda jambo lolote. Lazima kuwe na mapambano ndani yake ambayo yanaendelea, na hii ipo kwenye sura ya 5, sura ya 5 nitakuwa hivi vyote lazima tuvitembelee katika imeandikwa ili tuvielewe, sawa. Ipo sura ya 5 kwenye kitabu hicho cha Njia Salama, Njia Salama hiyo Steps to Christ, sawa. Sura ya 5, sura ya 5 aya ya 2. Tutarudia vipengele vile tunavyovipitia kule ili tuweze kuelewa jambo hili. Sura ya 2 anasema hivi, sikiliza sasa. Mungu hutaka kutuponya na kutuweka huru. Kufanya hivyo ni kugeuza hali yetu kabisa, umeona, na kuifanya dhamiri yetu yote kuwa mpya. Sasa hapa tutaona dhamiri yetu kuwa mpya kwa namna gani?
Tulishakwisha kukubaliana na ajenda ya shetani, maana yake dhamiri zetu zikabadilishwa. Sasa Kristo anachokifanya ni kuturejeshea ile dhamiri ya awali ya kwanza. Anasema hivi, tena hayawezekani hayo ila sisi tukijitoa kabisa kwa nani? Kwa Mungu. Yaani mpaka pale sisi wenyewe tujisubject kabisa kwa Mungu, na tunaona kujisubject kwa Mungu ni kujitoa kwa Kristo kabisa. Alafu anasema nini hapa? Sikiliza sasa hapa, napenda sana maneno haya. Anasema hivi, kupigana na nafsi ni vita vikubwa kuliko vyote. Kupigana na nafsi ni vita vikubwa kuliko zote. Kujitoa hivyo na kujisalimisha mikononi mwa Mungu hakuwezekani bila mashindano moyoni. Umeona hiki kitu? Yaani maana yake lazima kwanza mashindano yatokee katika mioyo yetu. Anasema lakini isipokuwa mtu amejitoa na kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu hawezi kabisa kusafishwa na kuwa katika hali ya utakatifu. Umeona hicho kitu? Na ndio tukasoma hapo kwamba Mungu hashurutishi watu wamtii bila kwanza kuwaonyesha sababu ya maana yake, ili tupime kwa akili zetu jinsi ilivyo na kuchagua sisi wenyewe namna ya kufanya. Kumbuka hii kwenye tafsiri zingine za kitabu hiki wametafsiri tu kwa namna njema, sawa jamani. Kwa hiyo najua hivi vitabu vimetolewa vya aina tatu, ila tafsiri zake Kiswahili kama kina nani, lakini maana ni moja, sawa. Ehe, hapo msije mkashangaa kusema kwamba sasa mbona tafsiri yetu inasoma hivi. Ni vipo vya aina tatu. Kwa hiyo nimechagua tu hiki kimoja. Anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Anasema Mungu halazimishi, hiyo ni Isaya 1:18. Mungu halazimishi watu aliowaumba. Anataka tumtii na kumcha kwa hiari yetu wenyewe, si kwa lazima. Umeona hicho kitu? Na hiki kitu wapendwa, ni kitu cha kukielewa mno dakika hizi za mwisho. Anasema hivi, kama Mungu angemshurutisha mtu ajitoe kwake, angepinga maendeleo ya akili na tabia yake, angemfanya mtu kuwa kama mashine tu. Umeona hicho kitu? Yaani maana yake mtu angekuwa kama mashine. Anasema lakini hayo si makusudi ya Mungu. Anataka ya kwamba mtu aliyetaji na sifa ya uwezo wake wa kuumba apate maendeleo yafikao juu sana jinsi iwezekanavyo. Anaweka mbele yetu baraka nyingi sana anazotaka kutupa kwa neema yake. Anatualika tujitoe kwake ili apate kutenda uradhi wake, yaani maana yake atende mapenzi yake ndani yetu. Ni mpaka sisi tukubali. Tusipokubali Mungu hatatenda hicho kitu. Na ndio tutaenda kuona kwamba hapa kazi anayoifanya Mungu hapa, kazi anayoifanya Mungu hapa katika chumba cha patakatifu, huu huduma ya mfano inatuonyesha kwamba ni jinsi Mungu anavyotenda kazi kwenye akili zetu kwa namna gani, kutufanya sisi kwanza, kutupatia nguvu, yani Roho wake Mtakatifu ambaye anatuvuta kwake, ikiwa tutakubaliana naye Mungu aweze kutenda sasa mapenzi yake kwetu. Na hii ipo kwa hiari, usipokubali au nisipokubali hatendi. Sikiliza, anasema hivi, anatualika tujitoe kwake ili apate kutenda uradhi wake ndani yetu. Ni juu yetu sisi kuchagua kwa hiari yetu ili anasema ili tuondolewe katika utumwa wa dhambi na kushiriki uhuru mtakatifu au utukufu wa wana wa Mungu. Maana yake lazima kwanza tukubali. Tusipokubali, na tunakubali kwa namna gani? Ni Roho Mtakatifu anapogusa dhamiri zetu. Na Roho Mtakatifu anagusa dhamiri zetu wapi? Ni pale tunapojihisi wenye hatia. Hebu ngoja tuangalie. Napenda sana hili somo, ni zuri sana. Sikiliza, pale ambapo mwanadamu, unajua usipojiona una hatia hauwezi ukaenda kuwa na toba. Ino jamani, ikateni niendelee. Mwachie ino ili asije ni isevu ino tu. Sasa naomba tuangalie hiki kitu hapa, sawa? Naomba tuangalie kwa umakini. Mtu usipojihisi hatia, Na hii hatia tutaenda kuelewa hapa kwenye huduma hii. Nahitaji sana tafakari wapendwa, na mimi kwa sababu muda wetu ni mchache, natamani niwe nagusa hadi mbele zaidi ili tupate kitu hata kama tusipoonana kesho, sawa? Yaani iko hivi, Kristo kazi hapa anayoifanya kimsingi, Roho wake anakuja kutugusa, alafu akishatugusa tunaona ile hatia ya dhambi tuliyoifanya, alafu tukiona ile hatia ndipo tunapata kitu cha kutuvuta kuweza kuacha. Pasina kuguswa na Roho wa Mungu hakuna mwanadamu anaweza kutubu. Yaani hata kama umetenda dhambi kiasi gani, hutafanya chochote kuweza kutubu. Yaani ichukulie tu kwa mfano mdogo mdogo tu, hata katika mashule mwanafunzi wanajua wanafunzi wanadhihirishaga tabia nyingi sana. Yaani tunadhihirishaga tabia nyingi sana za shetani. Yaani hiyo tunaweza tukajifunzia. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza akaja kabisa amechelewa shule, si ndio? Alipofika akachungulia akamwona mwalimu yule, anaamua kufanya nini? Alafu mwalimu yule akija kumshika darasani, wewe ulikuwa umechelewa kule. Hapana, sio mimi. Na anakataa kabisa. Anasema sio mimi. Mimi sikuwa huko kabisa. Wewe si ndio ulikuwa unachungulia pale? Hamna. Sasa huyu mwanafunzi asipoona ubaya wa kile kitu, asipoguswa na Roho wa Mungu kuona kwamba lile tendo lilikuwa ni baya, hata kuja kabisa kuungama. Na kuungama kimsingi ni kukubali. Hata kubali, yaani hata kuwa na toba ya kweli. Na maungamo hayaji mpaka kwanza toba ya kweli imefanyika ndani. Yaani maana yake umeona nini? Ubaya wa lile tatizo na kuona jinsi gani lilivyo baya kulitenda. Kwa sababu sasa tukileta kwa upande wa Kristo ili kujua ubaya wa kile kitu, ni lazima tugundue kwamba huu ubaya wetu tunaotenda au dhambi ndio iliyomsababisha Kristo afe kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tukiulinganisha pale ndio tutaona kwamba kumbe hili tendo tunalotenda ni baya kiasi gani. Sasa hebu sikiliza hapa, nataka tuone hiki kitu sawa, kwamba isipokuwa Kristo amegusa kupitia Roho wake Mtakatifu kutuonyesha jinsi makosa yetu yalivyo, hatuwezi kuja kwenye toba ya kweli. Hiyo nadhani tuliisoma sawa, ila nataka tuanze kipengele fulani hapa. Hiyo nadhani tulisoma kwenye toba. Mwingine anaweza akasema sasa mimi sikuwepo jamani, nikumbushe hapo. Tulisoma kwenye sura ya 3 sawa, ya kutubu. Sura ya 3 ile ya kutubu, kwenye aya za chini chini hapo kuna sehemu tulisoma hivi, anasema hivi: kadiri tusivyoweza kusamehewa dhambi bila Kristo, ndivyo tusivyoweza kutubu pasipo Roho ya Kristo kuamsha dhamiri. Sasa umeona Roho wa Kristo anaenda kufanya kitu gani? Kuamsha dhamiri. Yaani Mungu lazima arudi pale pale alipotuumbia mwanzo, kwamba dhamiri zetu zilikuwaje, kile tulichokibeba, yale matunda mengine tuliyoyabeba, maana yake yalienda kubadili system ya Mungu, ikabadilisha hadi mawazo yetu. Na ndio maana nadhani tunajifunza hata sasa hivi tunaona kwamba shetani anahangaika kwenye kuharibu hata chakula. Lengo ni nini? Ni kwenda tu kuharibu hali zetu za kutafakari. Ndio maana anaanzisha vyakula vile ambavyo Mungu alitukataza, ambavyo havikuwa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo lengo la kutufanya tuvipende vile vyakula, shetani anataka aharibu. Kwa nini? Kwa taratibu, kwa taratibu. Sasa akiona haya yote anashindwa, anaenda kutumia nini? Lazima mabavu. Yaani maana yake, ndio maana sasa hivi watu wa Mungu sasa hivi ukiona kwamba watu wa Mungu sasa hivi wanaanza kuelewa masuala ya ulaji ulivyo mbaya, wanarudi kwenye, unajua sasa hivi watu wa Mungu wanafanya matengenezo kimsingi kwa neema yake, wanaendelea kufanya matengenezo. Ndio maana sasa hivi hauwezi tu kukuta familia ya mcha Mungu sasa hivi mtu wa Mungu wa dakika za mwisho hana bustani nyumbani. Yaani unakuta wanaanza kuandaa bustani na nini ili waanze kurudi kwenye Edeni, mpango wa Mungu wa awali kwamba mwanadamu aliumbwa, alipaswa kutumia nini? Maana yake tunarudishwa. Sasa shetani akiona haya, ndio maana anapiga vita sana. Ndio maana ujumbe wa tokeni mijini ataupiga vita mpaka dakika ya mwisho, na ndio maana atauingiza hata kwenye tawala za kidunia, maeneo hayo watu wa Mungu wataokimbilia, yeye ataanza kuleta masela ya ajabu. Mara hizo ni mbuga za wanyama, msikae huko, wote njoeni mijini. Ndio maana kuna ile sera yake ya 15 cities kwamba watu wote wakae kwenye miji.
Na nyumba zijengwe za serikali, warundikwe kule, alafu minara ya internet na kila kitu zitolewe bure. Zitakuja wakati fulani kutolewa bure. Kwa hiyo watu watashawishika kuwa mjini, kama vile ukiwa chuo kuna mahali huwa kunakuwa na internet ya bure, huwa huoni wanachuo wanakuwa wengi sana pale. Ehe, sasa ndio itafanywa kwa namna hiyo, maanake watu watakuwa wanakimbilia pale ambapo kuna access ya vitu. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye tamani kwenda wapi? Maisha ya mashambani. Yaani mtu ataona maisha ya mashambani kama mateso, lakini ndio maana sasa hivi tunatakiwa tuzoee hii hali, kwa sababu itafikia hatua sisi tutapandikiziwa chuki dhidi ya dhambi. Unajua, tuliangalia pale Adamu alipokuwa anachinja, si ndio? Alikuwa anapandikiziwa chuki dhidi ya dhambi. Yaani kitendo hiki kilikuwa inamfanya Adamu aione dhambi ilivyo mbaya, inayofanya amuue mnyama asiyekuwa na hatia, kwamba dhambi yake, yani alikuwa anatangaza kwamba kumbe dhambi yangu ndiyo inayokuja kumfanya Yesu Kristo aje kufa msalabani. Na ndiyo maana alipomzaa Kaini mara ya kwanza, Adamu alifikiri amemzaa Yesu, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi sasa hivi kwa kuanza kuishi haya maisha tunaanza kufanya nini? Tunaanza tulia Wycliffe, tulia tulia, tusikize neno eti. Haya. Sasa haya, ubarikiwe sana, sawa. Sasa anasema hivi kwamba anafurahia naye anaimba nyimbo. Haya, na sisi kwa kuanza kuzoea haya maisha, maana yake na sisi sasa tutaanza kuchukia maisha yale shetani anayoyatengeneza. Sasa hivi shetani anasema hivi kufanya nini? Kuifanya dunia iwe mahali penye kupendeza. Ndio hicho kitu tunachoenda, tunarudishwa kwenye ulimwengu wa kisasa. Yaani shetani anataka apoteze ulimwengu wa zamani kimsingi, yani dunia katika hali yake ya uzuri wa zamani ailete katika usasa. Na kumbuka usasa huu maana yake ni bandia. Ushetani huo. Sasa sikiliza. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka tuende ukiangalia baada ya kuona hapa ni tumeiona si hiyo kwamba namna gani Yesu sasa alikuja kufanya. Nataka tuangalie ile kwamba tulikuwa tumefikia kwamba ili kweli niwe na toba ya dhati lazima nikubali kumwangalia Kristo kwanza, alafu Kristo huyu anionyeshe jinsi nilivyo, kwa sababu mimi au wewe katika hali yako hivyo huwezi ukajijua jinsi ulivyo. Na ndio maana wakati fulani hatujijui tulivyo, wakati fulani tumejihesabia haki na kujiona watakatifu kwa sababu tu tumefanya tendo fulani jema. Sasa na yale matendo mengi tunayafanya kwa akili zetu, na sio kwamba hatuwezi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kwani wewe huwezi kwenda kubeba pale dumu ukafata maji, si unaweza? Na unaweza kuamua. Lakini swali, hivi unajua kwamba nguvu hizo ambazo unaweza ukabeba dumu ni nani amekuwezesha? Kimsingi ni Kristo tu. Sasa tusipoweza kuruhusu kwamba turudishe sifa na utukufu kwa Kristo ili atusaidie haya matendo tunayoyatenda. Kimsingi kila tendo ambalo tunaweza kulitenda kimsingi, yani kwa mfano hata kama ni kubeba dumu, unajua kubeba dumu kimsingi ni nguvu za Kristo. Kwa mfano huwa natolea mfano, mtu ukipika chakula kizuri, mara nyingi huwa tunampa sifa nani? Au wewe mwenyewe unajisifu, yani mimi najua kupika, mimi naunga chumvi vizuri haizidi. Yani unaanza kujipa utukufu. Hiyo ni tabia ya shetani. Yani shetani huwa anafanya kwamba yale matendo yote tunayoyatenda tuone kwamba tumeyatenda kwa nguvu zetu wenyewe, hata kama ni yale ambayo Mungu ametusaidia kuyatenda, ila yaonekane kana kwamba ni sisi ndio tumeyatenda. Na pale huwa kujipatia utukufu ni kumpatia utukufu shetani, maana yeye ndio anatuwezesha kuyafanya, kumletea ni sifa yeye. Kwa hiyo tunampatia utukufu yeye. Haya, sikiliza sasa hapa ndo natamani tufike kwenye hiki kitu kipengele, sura ya 7 ya kitabu cha Steps to Christ. Sura ya 7 ya kitabu hiki tutaenda kuelewa mambo fulani fulani hapa, sawa? Sasa kwenye sura ya 7 tutaenda kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kutuelewesha. Sura ya 7 mwishoni kabisa mwa hiyo sura, sawa? Mwishoni kabisa mwa hiyo sura kuna kipengele au aya ya pili.
Kutoka hiyo sura. Anasema hivi, tusikizane, aya ya pili, sura ya ngapi tumesema? Ya 7. Anasema hivi, na kwa vile unavyozidi kumkaribia Yesu, hivyo utazidi kujiona mwenyewe kuwa u mwenye makosa zaidi. Umeona hiki kitendo? Yaani tukizidi kumkaribia Yesu, yaani maana yake tukiwa tunavutwa na upendo wa Yesu tunamkaribia. Kwa mfano, tunamkaribia Yesu kwa namna gani? Kwa mambo mengi. Kuna kupitia maombi, kupitia kujifunza neno la Mungu. Kimsingi hasa maombi, tunapoomba, tunaposoma neno la Mungu, si ndio unatamani kumjua zaidi? Na kama tunatamani kumjua zaidi, maana yake tutamjua kupitia kusoma habari zake. Maana hapa na penyewe kuna mtihani kidogo, tunamjueje Yesu Kristo? Tutaenda kuimba wimbo namba 54, sawa? Tutaenda kuimba alafu tupate tafakari yake vizuri. Anasema, na kwa vile unavyozidi kumkaribia Yesu, hivyo utazidi kujiona mwenyewe kuwa u mwenye makosa. Umeona hicho kitu? Anasema hivi, kwa kuwa macho yako ya kiroho yatazidi kuwa safi ya kufahamu namna ya ukosefu na upungufu wako, kwa vile unavyomtazama Yesu na kujilinganisha naye jinsi alivyo mkamilifu. Umeona hicho kitu? Umeona hiyo picha tunayoipata? Yaani maana yake unapomsogelea Kristo ndivyo jinsi unavyojiona ulivyo mchafu, si ndio? Unapozidi kumtazama na kujilinganisha kufanana naye, unajiona jinsi Yesu alivyo mkamilifu na wewe usivyofaa. Unavyoendelea kumtazama zaidi ndivyo unavyozidi kubadilishwa au ninavyozidi kubadilishwa na kufanana naye. Sasa kumtazama Yesu ni nini? Maana yake vile ninavyo karibia katika kushiriki na wenzangu, katika kujifunza na wenzangu, katika kuomba na wenzangu, katika kukutana. Unajua hivi vitu wapendwa, ndio maana Biblia inaposema msiache kukusanyika ina maana kubwa. Unajua leo wengi tunapuuza hata kukusanyika, maombi ya pamoja, maombi ya familia, ibada za pamoja ni vitu vya msingi sana kwa sababu vinatusaidia. Hebu nikukumbushe, wanafunzi, unakumbuka walipopitia hatari, Yesu alipoenda mbinguni, walianza kukusanyika pamoja. Biblia inasema wakiumega nini? Mkate, si ndio? Sasa walipokuwa wakiumega mkate, maana yake walikuwa wanakusanyika pamoja, lakini pia walikuwa wanaondoa nini? Tofauti zao, si ndio? Sasa kile kitendo kiliwafanya kuwasogeza karibu zaidi na Kristo. Kwa sababu nini? Walikuwa wanaondoa tofauti zao. Vitu gani vinavyowatenganisha? Ni mambo gani ambayo yanawafanya wawe mbali na Kristo? Wanagundua kwamba Petro, we uko hivi, hiki kitu oh, kwa kweli Mungu anisaidie. Wanaomba. Wakigundua kuna hiki huwa tunasemana vibaya, wanaomba. Wakigundua kwamba kuna ile kudhaniana mambo ya ajabu ajabu, wanaomba. Wakaweka tofauti zao mbele za Mungu, wakaomba waweze kuachana nazo. Na ndiyo maana kanisa la kwanza walikuwa na umoja. Unajua leo kwa nini hatuna umoja? Hicho kitu kwanza hatuna. Kwanza hatuwezi kuomba pamoja, hatuwezi yani hata ile kwamba kwa mfano mimi sina uelewa fulani, ninabaki na uelewa ule, natamani wote wawe na ule uelewa, lakini sitamani hata kukaa na kuweka chini uelewa wangu nisikilize uelewa wa mwingine, tuombe, tuangalie, je, huu utakuwa ni sahihi upi? Hebu tuombe tena, hata kama tusipoelewana kwa siku moja, tuombe tena, tuuache, tuombe, Mungu atatufunulia. Si tunauombea? Yaani unajua Mungu hawezi kutuhukumu. Yaani Mungu hayuko hivyo kama tunavyofikiria, maana si tunafikiri kwamba yani Mungu kama ametushikilia fimbo kwamba hiki kitu aisee, msipofanya hivi na watandika. Yaani kwa mfano, si tumeweka mada fulani ambayo hatuijui na hatujapata nini hitimisho lake, maana yake tunaikabidhi kwa Mungu, tunaendelea na mambo mengine, lakini huku tunaombea hiki kitu. Sasa kile kitendo kitatufanya Mungu atatufunulia tu, hata kama utakufa siku hiyo hiyo, Mungu hawezi kuhesabia hatia. Kwa sababu gani? Ulikuwa katika bado hali sio ya kukataa ule ujumbe, ila ni ya kutamani kuuelewa zaidi ule ujumbe, na hivyo Mungu hawezi kuruhusu usiuelewe kama kweli una nia ya kweli ya kutaka kuelewa. Kwa Mungu atafungua njia tu, utauelewa na utafanya nini? Utauishi. Lakini roho ya leo tutaona ni roho ya shetani ambayo shetani anataka kututenganisha.
Kuwa na roho za chuki, hasira, Mkipishana tu kidogo mnawaza kutengana, kutukanana, kuandikiana meseji za ajabu. Tayari maana yake shetani anapata njia kupitia hii mbinu. Na sasa hivi mbinu anayoenda kuitumia ni hiyo, katika familia, katika maisha ya kawaida, katika mahubiri mengi. Kwa hiyo mahubiri mengi, badala tuwaze kwamba namna gani tunyenyekee, tuwe na tabia ya Kristo ambayo ndio tunaiangalia, tunawaza kutengana hivyo. Tunawaza kutengana, lakini hatuwazi kuungana. Wengine wanaweza wakasema kweli kwamba ni kweli wawili hawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana, si ndio? Lakini swali linakuja, dhamira zetu huwa tunavyofanya ndivyo zilivyo au huwa ni kwa mapenzi yetu? Mara nyingi huwa ni kwa mapenzi yetu. Kwa sababu gani? Kwa mfano, wewe ukiweka sheria pale ukasema kwamba yani kwa mfano tunajua matengenezo ya afya ni sehemu kabisa ambayo tunatakiwa tufanye matengenezo, si ndio? Lakini hali gani huwa tunachukulia kwamba mtu ambaye kwa mfano atuli nyama, si ndio? Mtu ambaye anakula nyama huwa tuna mawazo gani juu yake? Unaweza kuwa unawaza kabisa huyu amefanya nini? Amepotea, si ndio? Sasa hapa naingia moja kwa moja kwenye ndani ya mawazo sisi huwa tunayoyawaza. Nazungumzia iki, sizungumzii kwamba zile nukuu sio sahihi za kwamba mtu anayekula nyama akili yake inaharibiwa, ziko pale pale, ndio ukweli huo. Nazungumzia mawazo yetu juu ya mtu ambaye bado hajaongoka kwenye swala hilo. Wakati fulani tumekuwa yani ni sawa tunavyowafikiria dini zingine. Sio tunafikiria kabisa kwamba hawa ndio wamepotea kabisa, si ndio? Lakini tunaposema wamepotea, huwa mara wengine wakati fulani tunahukumu kabisa, lakini tunasahau kwamba sisi Mungu jinsi gani alivyotutoa kule. Huenda alitutumia ujumbe hata miaka 5 bado hata uelewi kweli. Mwisho wa siku tu kwa bahati, yani sijui tuseme ya namna gani, ndio ukaufahamu ukweli. Lakini huenda wakati fulani tulikuwa wabishi mpaka tunatukana. Unajua wakati fulani tumetukana, unatukana kabisa. Yani mimi ndio unaniona siko sahihi, unatukana na kulaani. Lakini siku unapojua ukweli unagundua, kumbe nilikosea. Lakini wewe unapoenda kumhubiri mwenzio, unaenda kumtaka muda huo huo tu uliohubiri aielewe ile kweli. Umeona hicho kitu? Lakini swali ukijiuliza, Kristo anapotenda kazi kwetu, mara ngapi tumekuwa wagumu? Lakini swali, ametuvumilia mara ngapi? Ndio tutaenda kuona tunda la Roho Mtakatifu kwenye Waefeso 5 mstari wa ngapi? Wa 20 na ngapi? Na mbili. Wagalatia 5:22, si ndio? Inasema lakini tunda la Roho ni nini? Ehe.
Uvumilivu.
Ehe. Chukua Biblia yako hapo kabisa tufunue. Wagalatia 5:22. Na haya ukizungumzia lakini tunda la Roho ni haya. Kimsingi mtu ambaye anakuwa ni Mkristo lazima awe na haya. Wapendwa, tusipokuwa na haya, maana yake hapo ujue kwamba bado hatujawa na Kristo ndani yetu. Na wakati fulani tunasema tuna Kristo, lakini kimsingi hatuna nani? Hatuna Kristo. Kwa sababu gani? Matunda ya Kristo hatuna. Kwa mfano, yani huwezi ukasema kwamba, kwa mfano leo huwezi ukasema kwamba mimi ni Mkristo au nimeongoka lakini bado nina kiburi. Mara ngapi leo tunajiita tumeokoka au tumeongoka au yani tunajipa majina yale, eh? Sisi ni yani mambo mengi sawa, lakini kimsingi ukiangalia tabia zetu hazijabadilishwa. Sasa swali, hivi tumeongoka kweli? Lakini tunda la Roho ni nini? Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Tunda la Roho cha kwanza amesema ni nini?
Upendo.
Ni upendo. Cha pili furaha.
furaha, amani,
Cha tatu amani. Ehe.
Uvumilivu, Utu wema.
Uvumilivu. Ehe. Tulia kwanza hapo, uvumilivu. Hivi Kristo unajua anapotuvumilia? Unajua Kristo anapofanya kazi kwenye akili zetu wakati fulani. Kwa mfano mimi namchukulia Kaini. Kaini anamjibu Mungu vibaya kabisa, ambia mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, lakini Kristo anamvumilia. Swali, sisi tunaweza kuvumiliana hivyo?
Leo tu hata kidogo mtu akikujibu vibaya, je, huwa tunavumiliana? Simuona kitu ambacho kilipo. Kwa hiyo kumbe ishu ya kwanza ilikuwa ni kuanza kumlilia Mungu katika maombi, atusaidie kuweza kuondoa kabisa fikra hizi tulizonazo, maana tayari tuna fikra za uadui. Yaani kwa mfano unakuta sisi tunajiita wa Protestanti, tunajiita sijui wana matengenezo, tunajiita wacha Mungu, wa Kristo, wa Sabato, sijui nini, mambo majina mengi, si ndio? Lakini ukiangalia maisha yetu unakuta kwamba bado ni maisha ya ajabu, maisha ya chuki. Yaani unamchukia mtu kabisa, Na unachukia kabisa, yani kimwili. Wapendwa, hivi kweli tunasema tuna Kristo hapo? Yaani unamchukia kabisa mtu. Na mimi huwa nawaambia siku zote kwamba mimi najifunza sana kupitia watoto wadogo hawa. Watoto wadogo hawa huwa ninatafakari dakika hata chache kujifunza jinsi gani hawa watoto wadogo huwa wanatufanya tunadhihirisha tulichonacho mwilini. Unajua siku moja mwanangu akawa analia nikiwa mahali fulani. Alipokuwa analia nikajiuliza, hivi unalilia nini? Kwa haraka haraka shetani akawa ameniteka mawazo. Nikawaza analia, alafu nikawaza analia nini? Sasa wazo likaja, nimtandike mpaka anyamaze kulia. Shetani huyo sasa analeta mawazo hayo. Lakini baadaye, asante Mungu, Roho wa Mungu akaniuliza, hivi umejua sababu analilia nini? Nikaanza kutafakari tena, hivi ninajua analilia nini? Sijui. Sasa unachotaka kumwadhibu ni nini? Na hii ndio nikagundua ni akili ya wengi tulionayo. Hata mtoto anaweza akalia usijue sababu yake, unaanza kumpiga. Wakati ungekaa kujiuliza, Bwana nisaidie nijue mtoto analilia nini. Kuna kilio kisicho na sababu? Lazima kuwe na sababu. Kwa hiyo hawa watoto yani wao wana mafundisho makubwa sana kutufunza hata watu wazima. Kwa hiyo wakati fulani ukicheza kidogo tu unaingia kwa shetani. Unaweza ukajikuta unakatandika unakatandika, yani maana yake sasa unaingia kwenye tabia ile ya shetani, utie kwa lazima, yani wakulazimisha. Yani unalazimisha pasipo hata kujua sababu, ila unapiga tu ili anyamaze. Kumbe kitu ilikuwa ni kidogo tu, labda alikuwa anataka nini? Pumziko kidogo, abembelezwe, alale, amechoka. Labda alikuwa anataka maji anywe, ana kiu. Labda alikuwa anataka labda joto jingi, kumbe alitaka umpunguzie nguo kidogo. Sasa wakati fulani tumekuwa hatutumii muda kuangalia kwamba nini kinaweza kutusaidia kujua, lakini kwa sababu ya tabia zile tulizonazo ambazo tayari ni tabia ya shetani inadhihirishwa tulionayo, huwa tunakimbilia kuadhibu. Na wapendwa, hayo maisha yatatuonyesha jinsi tulivyo wakatili wapendwa. Yaani maana yake kwenye hivi vitu vidogo vidogo wapendwa, ndipo huwa najifunza tabia ya shetani tulionayo ndani yetu. Kwa hiyo unakuta hasira, chuki, unamchukia tu mhubiri fulani au mwenzio au ndugu yako bila sababu yoyote, just for nothing. Amekufanyia kitu gani? Hamna. Amekutendea jambo gani baya? Hamna, ila tu unachukia. What is that? Ni tabia ya shetani ambayo unakuta ipo ndani yetu. Ndiyo maana tunapomruhusu Kristo kwa kupitia kusoma, kuomba, atatuonyesha jinsi tulivyo wabaya. Na ndio maana mimi nawaambia ndugu zangu, ni tusipotafakari kupitia hivi vitabu, kukaa kabisa tukatenga muda kutafakari, wapendwa, hatutajua dhambi zetu. Tutaishia kuona zile kubwa kubwa kama zile siibi. Unajua zile ni kujihesabia haki. Yaani kutokuiba sio kwamba unafanya sahihi pale, ni za kujihesabia haki. Yaani ili watu tu wakuone kwamba na wewe sio mwizi, na wewe sio mzinzi, utongozagi watu. Lakini kimsingi hayo yanakuwa bado yapo ndani, lakini yamefichwa tu. Unajua kuna tabia hizi tunakuwa zimefichwa tu, lakini sio kwamba ndani rili kabisa unakataa kile kitu. Na ndio maana wapendwa, mimi nimefikia hatua ya kufikiri kwamba sio tu kufikiri, kuliona kwamba Ikiwa kuna dhambi nyingi zinatushinda na hatutaki, tunazificha, hizi zingine tumezificha tu kwa vazi, lakini kimsingi kuna siku tutazitenda tukipata nafasi. Tumezificha tu kama Wayahudi. Unajua Wayahudi walikuwa na dini ya nitumie tu hili neno kwa namna, dini ya kisanii ambayo tulionayo leo. Na leo wengi tuna dini ya kisanii, lakini ilihali kwa vazi la nje tukionekana ni wacha Mungu, lakini kimsingi ndani hatuko wacha Mungu, kwa sababu hatuko hivyo ambavyo tunaigiza kuwa. Ndio maana nabii aliona kwamba watu wengi aliona kwamba hawatatiwa muhuri hata kama ni wahubiri waliokuwa wanahubiri haya kwa wengine. Kwa nini anaona hivyo? Ni kwa sababu yale ambayo tunayaishi kimsingi tunaishi tu kwa namna ya usanii fulani, lakini sio kabisa tumebadilishwa katika maisha yetu. Na hii ni hali ambayo shetani pia ana uwezo wa kumfanya mtu kuwa hivyo. Alimfanya Hawa. Hawa amekula lile tunda, kwani alionekana pale yuko uchi? Hakuonekana. Hebu tuitafakari hiyo kidogo. Alipokula lile tunda Hawa alionekana yuko uchi? Kwa nini hakuonekana yuko uchi? Unaweza ukatafakari hapo. Alafu sasa unakuja kugundua kwamba baada ya badili, yani baada ya udanganyifu kamili kufika kilele chake, anampa, yani maana yake shetani si alikusudia waangamize wote. Kwa hiyo shetani alichokuwa anamtazama zaidi ni Adamu. Unajua Adamu kimsingi alipowekwa pale, kimsingi alikuwa ni kichwa, si ndio? Na shetani kumwangusha Adamu ilibidi kwanza apitie kwa mke wake, maana anajua akishamaliza pale amemaliza kabisa kila kitu, na ndio maana akamtumia mke wake. Mke wake na yeye akaona, mbona niko tu vizuri, kama sisi leo huwa tunavyoona, mbona mimi tu niko mtakatifu na nini, lakini kumbe kuna dhambi zimo ndani nimezificha, kuna uchoyo ndani, nina magunia mengi, ni mwana Protestant najiita mwana matengenezo, nina magunia mengi kweli ya mpunga kule shambani, lakini kuna ndugu yangu hana hata gunia moja na anateseka na njaa, hata kumpa gunia moja siwezi. Sasa unategemea nini? Maana yake nimeficha tu ule kujiita Ukristo, lakini kwenye vazi la Ukristo, lakini sio Ukristo. Labda unakuta nina hela kabisa, mwenzangu hana hata kidogo, hana hata chakula cha kwenda kula, lakini namnyima. Uchoyo. Ukisoma sura ya uchoyo hapa utapata vitu kwenye maandiko ya awali. Uchoyo na wenyewe ni danganyo kubwa dakika hizi za mwisho. Unakuta una kitu kabisa lakini umpi mtu. Una chakula kabisa ndani, hata mgeni akija unajua, unaona kabisa kama atakumalizia, lakini unaendaga kanisani umebeba na Biblia. Ujue kabisa kuna vitabia vimo ndani tumevibeba. Nikimsaidia mtu nataka anirudishie. Yaani hivi vitu vyote ni ubinafsi. Sio kwamba yule mtu una uwezo wa kumpa tu lakini simpatii. Hivi vyote vimefichwa ndani. Na hivi vyote ndio vilikuwa vinapatikana kwenye nini? Kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbuka, mtakumbuka tulisema shina ni ubinafsi. Ubinafsi umebeba yale matunda mengi. Matunda yale yote ila ni ya aina hii moja, yote yanakuja kujikusanya kwenye ubinafsi. Kwa hiyo yote hayo, uchoyo, kiburi, hasira, kutukana, kuwafikiria wengine vibaya, kupenda mambo ya hovyo, sina kila kitu, vyote vilikuwa kwenye nini? Kwenye ubinafsi. Na vyote hivi ni kinyume cha nini? Cha upendo. Na ndio maana kwenye tunda hapo la kwanza kabisa lililoanza ni nini? Ni upendo. Wapendwa, tukikosa upendo hatuna maana. Hebu fungua kitabu Biblia. Nataka tuangalie kitu hapo Biblia. Haya yote tukiweza kuya, unajua nilipokuwa na mtafakari Paulo ndio nikawaza kwamba hivi Paulo alikuwa na maana gani? Ni kitabu cha ngoja tuangalie hapa. Wakorinto wa kwanza 13, barikiwa.
Sasa hebu angalia hii sura, sawa? Mimi huwa natafakari hivi, kwa nini Paulo anasema haya maneno? Sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 13 anaposema hivi, fungu la kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hivi Paulo anamaanisha nini hapa? Yaani anasema kabisa hata nijapokuwa na imani ya kuhamisha mlima, lakini kama sina upendo si kitu mimi. Hebu sikiliza hiki kitu. Nijapokuwa najua maarifa yote. Unajua wakati fulani tunaweza tukawa na nuru ya hivi vitu kabisa, lakini kumbe zile nuru hazikuakisi, hazikujengwa kwa Kristo, hatukumruhusu Kristo atuwezeshe kuzitendea kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunazifanya kwa nguvu zetu wenyewe, alafu kumbe tulikuwa tunajitafutia utukufu wa usifa, watu watuone tuko hivyo. Sasa hivi vitu ngojeni, tutakuja kuviona kwamba vinaenda kushindwa mbele ya safari. Tutakuja kujigundua kwamba kumbe tulikuwa na tunda geni, tunda la mti uliokatazwa. Yaani kwa maana hii, umeona Adamu na Hawa walivyokuwa wanaishi pale bustanini mwa Edeni baada ya kuwa wamejifunika majani. Unajua walikuwa wanaishi tu kawaida. Nini kilichowafanya wakimbie kujificha? Ni pale waliposikia sauti ya Mungu inafanya nini? Ehe, anatembea bustanini. Hata sisi kuna tabia tumejirundikia ambazo mbele ya safari tutakuja kujua kumbe hazitatuwezesha kusimama, zitakuwa tu ni zile tulizojiundia sisi wenyewe, alafu mwisho wa siku tutakuja tuone kama mzigo tu. Hebu sikiliza kwanza hapa, kuna kitu natamani tukiangalia. Anasema fungu la 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Umeona hiki kitu? Yaani kwamba ninaweza hata kweli nikagawia watu hela, lakini zile hela nimezitoa kwa upendo au ni kujitafutia na mimi nionekane nimetoa? Umeona sasa tena hapa kuna kitu kinaingia. Maana yake kumbe ninaweza nikatoa, lakini sio nimetoa moyoni ili nionekane na mimi nimetoa. Ila upendo au utoaji sio tunda kabisa limo ndani yangu. Kwani niulize swali jamani, shetani huwa atoi na yeye? Huwa agawi mali kwa watu? Lakini swali, huwa ni upendo? Shetani ukiona mahali fulani amefanya hivyo ni lengo la kuangamiza, ila kwa njia hiyo. Kwa hiyo sasa utagundua kuna kitu hapa cha ziada. Anasema kwa mfano 4, upendo huvumilia. Swali, sisi ni wavumilivu? Wapendwa, na kwenye somo la uvumilivu ninakuja kujifunza mambo mengi sana. Na uvumilivu ukitaka tuujue kweli, tuangalie Kristo alivyotuvumilia katika maisha ya dhambi ambayo tumekuwa nayo. Wakati fulani unajiuliza kabisa, nimesoma, nimemaliza darasa la 7, wewe umeanza kujitambua akili kidogo ukiwa darasa la ngapi? Haya, tuseme tu umri ulipoanza kutambua wowote ule, sawa? Umeenda mpaka sekondari, labda form 1, lakini una mambo tu ya ajabu ajabu, unafanya vitu vya hovyo kabisa, lakini Mungu alikuvumilia. Wakati fulani mwingine unakuta ni mtongozaji, yani ametongoza tokea primary mpaka O level mpaka advance, lakini Mungu amemvumilia tu. Mwingine amelala na mabinti tokea form 1 mpaka amefika form 6, bado huwa analala na mabinti. Mungu alimvumilia kwamba mwanangu, nakutamani uje kwangu, achana na hayo. Lakini huyu mtu yeye akifika chuo kikuu baada ya kuonyeshwa mambo fulani akaelewa ukweli, nachukulia mfano, akaja kuelewa sasa huyu mtu yeye anamchukuliaje akikutana na mzinzi mwingine kama yeye? Wakati fulani akimuona anaweza kumlaani kabisa. Sasa swali, tunakuwa tumeakisi upendo wa Kristo?
Wakati fulani tumekuwa wepesi kuhukumu, si ndio? Lakini tukifikiri kwamba Mungu na yeye yuko hivyo. Wakati fulani yani unajua kwa nini nimetolea mfano wa kusoma huko? Kwa sababu wengi si wanapita hizo level na nini, yani nimeweka tu ili tupate urefu wa maisha ambayo tunakuwa nayo katika dhambi, maana mara nyingi maisha mengi yanakuwa katika kusoma soma huko kwingi. Kwa hiyo watu maisha yao wengi yapo katika usoma. Yani kwa mfano ukifikiria maisha mengi uliyoyapoteza, unafikiri umeyapotezea wapi? Kwenye kusoma huko, maana ukihesabu tu ni zaidi ya miaka 10 na kitu ambao tokeo umeacha bado hujaifikisha mingine hata zaidi ya ulioipoteza kule. Sasa kwa ndio maana nimechukulia yale maisha tujaribu kuyaangalia. Sasa wakati fulani Mungu ametuvumilia, tulikuwa tunapenda mpira, tunacheza hadi mpira, lakini Mungu amekuvumilia. Wewe unapokutana na anayecheza mpira unamchukulieje? Je, tuna ile hali na sisi ya kuvumilia? Sio kwamba tusiwahubiri yani ile hali kwamba tuna uvumilivu, unakuta kwamba hatuna bado hapa, bado hatujaakisi tabia ya Kristo. Kwa hiyo wakati fulani ninapokuwa na tafakari, wenzangu wanapokuwa wajafanya vitu fulani ambavyo mi naona Yesu amenisaidia, ninapata fundisho kwamba ninahitaji kuwaombea zaidi. Kwa hiyo nikihitaji kuwaombea zaidi, na mimi nitakuwa na uwezesho kuwasaidia wengine. Unajua kuna mahali anasema nadhani kuna mahali ukisoma anasoma kwamba baba yangu, Yesu anasema baba yangu ananipenda zaidi kwa sababu ninavyozidi, yani alivyokuwa anazidi kujitoa ndivyo baba yake alivyokuwa anazidi kumpenda zaidi. Maana yake hata sisi ndugu zetu ambao hawatendi, tunaona kabisa kwamba wakati fulani wanatenda kinyume na maelekezo Mungu alivyosema. Maana yake cha kwanza lazima tuwapende, tumuombe Mungu atusaidie tuwapende, na tukishawapenda ule upendo ambao utakuwa ni wa Kristo, si upendo ni zao. Acha tamaa mbaya leo inaitwa upendo. Unajua leo mkaka anamfuata dada nakupenda, ule roho nabii anasema sio upendo, ni tamaa mbaya, ule sio upendo. Nazungumzia upendo kama tabia, tunda kabisa ambalo mtu anapewa, anakuwa nalo. Maana yake kwamba tukiwapenda wale watu tutakuwa radhi kuwahudumia. Hivi leo mna habari kwamba mnakuta kuna watu ni wanajiita wana matengenezo lakini hawasaidiani. Sijui hiyo mna habari ya hivyo vitu. Na siku moja mtu ananipigia ananiambia, yani huku aisee, hata maji ya kunywa mtu hakupi, akisikia tumepishana naye kipengele fulani cha mafundisho, hata maji ya kunywa hakupi. Upendo wa namna gani huu? Tayari unagundua kwamba kwa mfano sisi hata sasa hivi, unajua kimsingi tumekuwa tukijifunza tabia ya Yesu, si ndio? Ni mara ngapi tunaangalia kwamba tunagundua sasa kumbe hatuijui hata tabia ya Yesu Kristo. Na ukijifunza vizuri, hatujajifunza tu vizuri, ukijifunza vizuri jinsi ambavyo hatuelewi tabia ya Kristo, tulifaa kabisa tuitwe wapagani au wa mataifa. Unajua kwa nini wale waliitwa wa mataifa? Tungepata muda tungeangalia hicho kipengele. Kimsingi waliitwa wa mataifa kwa sababu kwanza walikuwa wamjui Mungu, walikuwa wajui tabia ya Mungu, ambapo ukijileta vizuri unajikuta huko pale pale. Sasa swali, unamcheka mwenzio? Kwa hiyo kuna wakati fulani badala ya kuombeana tumebaki kushutumiana, na hizo hizo hali ndio zinadhihirishwa nje. Na ndio maana nikawaambia angalieni tu hata masuala ya siasa yanayoendelea, wewe utaanza kuona tabia zetu zilivyo. Unatukuta kabisa eti wewe ni unajiita mcha Mungu au unajiita mcha Mungu, lakini bado ninawaona viongozi hata wa kidunia na watukana kabisa hadharani, hata kwa SMS natukana kabisa kiongozi. Yaani wewe na mimi tuliofaa kuwa wapatanishi tumekuwa nani? Hivi kinyume cha mpatanishi ni nini?
Mchonganishaji.
Au mchonganishaji au mfarakanishaji. Tumekuwa wafarakanishaji. Leo sisi ambao tungesimama kuwaonyesha watu njia ya kweli, tusingekuwa na upande. Tumekuwa na upande, tumesimama hadi wakati fulani unaweza ukamwombea adui afe. Kwa sababu, kwa mfano sasa hivi kuna taarifa hizo ambazo zinaendelea mtandaoni za vifo vifo. Je, tuna mawazo gani kichwani? Na wewe wakati fulani unaweza ukajikuta upo kwenye wazo hasi kabisa na unashadadia, unasema kabisa bora itokee hivyo, lakini hujawahi kujiuliza, je, ikitokea hivyo mtakuwa katika hali gani? Hujui hilo. Je, kama ndio mnaenda kuingia kwenye hali mbovu zaidi na hujafanya hata matengenezo, muda huo huo hujafanya hata sijatoka mjini. Sio kwamba tulipo huku ndio mahali salama. No, usalama upo kwa Kristo. Maisha ya kicha Mungu ndio usalama wetu pekee. Kwa hiyo utajikuta kwamba wakati unashadadia hiki, wakati upo ndani ya ngome ya huyo huyo adui, hujafanya matengenezo, yakiharibika, maombi tena yanabadilika. Unaanza, Bwana, bora ungeturudishie yule aliyekuwepo. Hatujui tunalolitaka. Mungu atusaidie. Ndiyo maana sisi tunatakiwa kusimama upande tu wa Kristo, kuwaonyesha watu Kristo. Hatutakiwi kujihusisha kwenye masuala yoyote, kwa sababu mpaka sasa hivi dunia inakoelekea, mipango yake yote ni ajenda za siri kubwa mno, na lengo wanafanya kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutimiza ajenda zao. Kwa hiyo zingine tunaweza tusizijue, zingine tukajua kwa kiasi, lakini ajenda moja ya shetani tu ni kutuangamiza. Nikiwa naenda kumalizia, naomba turudi kwenye Desire of Ages, sawa? Kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, ule ukurasa wa 13, si mnakumbuka? Ukurasa wa 13 tulifikia hatua kwa pale tuliangalia kwamba ukurasa wa 13 22 Kiingereza, tuliangalia dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomuelewa nani? Kutomuelewa Mungu, ili kivuli cha huzuni kiangaziwe nuru, ili ulimwengu urudishwe kwa Mungu. Nguvu ya shetani ya madanganyo ilikuwa haina budi kuvunjwa. Jambo hili lisingefanyika kwa mabavu. Matumizi ya mabavu ni kinyume na kanuni ya serikali ya nani? Ya Mungu. Anatamani huduma ya upendo, na upendo hauwezi kuamrishwa. Umeona hicho kitu? Hauwezi kupatikana kwa kulazimishwa au kwa kutumia mabavu. Upendo huamshwa na upendo tu. Umeona hiki kitu? Kumbe upendo unaamshwa na upendo. Anasema kumjua Mungu ni kumpenda. Lazima tabia yake idhihirike kwa kuonekana ikiwa tofauti na tabia ile ya nani? Ya shetani. Kazi hii ingewezekana kufanywa na mmoja tu katika malimwengu yote. Ni yule tu anayejua kimo na kina cha upendo wa Mungu ambaye angeufanya upendo huo ujulikane. Lazima juu ya usiku wa giza wa ulimwengu jua la haki litokeze, ikiwa lenye kuponya katika mbawa zake. Umeona hiki kitu? Jua la haki, Yesu Kristo. Lazima tu ndio huyu angekuja kudhihirisha tabia ya nani? Ya Baba. Si mnakumbuka? Kwenye kitabu cha Steps to Christ. Steps to Christ napenda sana. Anasema hivi, huyu anayejua tabia, sura ile ni ya 3. Anasema Kristo ndiye asili ya kila fikra njema. Yeye tu ndiye awezaye kupanda mbegu ya kuchukia dhambi katika moyo. Kila aonaye moyoni mwake haja ya kuwa na ukweli na kweli na usafi, kila asadikiaye hali ya dhambi kuwa huwa anashuhudia kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi moyoni mwake. Umeona hii sentensi ya kwamba kila mtu asadikiaye hali yake ya dhambi. Unajua wengi tunaojihesabia haki huwa hatujui makosa yetu, na sio hivyo, huwa hatutaki kukiri makosa yetu. Yaani kwa mfano leo mimi nikiri kabisa kwamba jamani, hapa nimekosea, huwa ni kitu kizito sana. Hiki kichukulie tu katika familia. Kama hamna familia, mkifikia kwenye familia nadhani mtakumbuka hii sentence. Huwa sio rahisi sana kwa baba mama mmojawapo kushuka kuona amekosea. Ni kitu kigumu mno, kinahitaji Roho wa Kristo tu atusaidie, kwa sababu hasa kwa baba, bora kwa mama, lakini kwa baba huwa ni kitu kigumu sana kuona kwamba umekosea. Wewe si ndio baba?
Na wewe si ndio kichwa? Sasa ukiwa kichwa unaweza ukakubali kwamba umekosea? Ni mara ngapi ukiangalia tu katika maisha yetu umeomba msamaha hata kwa mwanadamu mwenzio? Ikiwa kwa mwanadamu mwenzetu tunaogopa kuomba msamaha, ujue kwa Mungu huwa tunafanya maigizo. Kushuka kabisa kwamba nimekosea, naomba unisamee. Na tuliangalia sasa, yani Biblia inazungumzia kwamba ndugu yako akikukosa, sio umemkosea. Unajua ukitaka ugundue sawa, ona hivi, kati ya Mungu na mwanadamu nani alianza kumpenda mwenzie? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ni na aya swali, nani aliyemkosea mwenzie? Sasa hebu piga hiyo picha, mwanadamu ndiye amemkosea Mungu, lakini Mungu ndio anamfuata mwanadamu. Umeona hiyo picha? Ndiyo maana Yesu anaposema ndugu yako akikukosa enenda, yaani amekukosea wewe, lakini wewe ndio ufanye nini? Enenda ukafanya nini? Ukapatane naye, si ndio? Swali, hivi inawezekana wewe mtu akakukosea afu wewe ndio uende? Si huwa tunasema tu kwamba yeye ndio amenikosea, amenikosea sana, amenikosea mno. Tena unajipa kiburi kwamba yani ameniuzi mno, basi tu na kusamehe tu, ila basi yani unamsamehe, sio usamehe hata sijui ni nini tunaita. Yani kimsingi huwa ni tabia ya shetani kabisa ambayo tunakuwa nayo ndani yetu, na hii tabia ndiyo chuki, hasira na mambo mengi yanadharishwa. Sasa sikiliza, hiki kitu alitakiwa tu mmoja aje. Sikiliza hapo chini, Desire of Ages, Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote, hapo chini sawa. Anaendelea hivi, anasema hivi, mpango wa ukombozi wetu si wazo lililokuja tu baadaye, eti ukiwa mpango uliowekwa baada ya anguko la Adamu. Sasa mpango wa ukombozi, jinsi ya kumsaidia mwanadamu. Unajua hapa ni mwanadamu huyu sasa ambaye tayari ameshachukua tabia ya Kristo, no, tabia ya shetani, si ndio? Sasa unajua wapendwa, sikizeni, hakuna jambo gumu sana ukitafakari mpango wa ukombozi kama Mungu kumsaidia mwenye dhambi ambaye ameikataa kabisa tabia yake. Hiki kitu wapendwa, ni kitu sio kidogo. Kwa sababu gani? Mwanadamu mwenye... Ngoja uone hapa, ngoja nikuonyeshe kitu alafu tusome hapo vizuri, sawa? Mwanadamu mwenyewe hawezi kabisa kufanya hicho kitu. Sasa nataka tukasome hapa ngoja tusome hapa. Nataka tusome kitu hiki hapa ni sura ya 7. Nataka tuangalie ni sura ya 7 kwa namna fulani, nataka tuangalie kitu fulani. Haya, kuna kitu fulani ninatamani tukielewe hapo. Oh, naona kuna kitu fulani nitaka nikisome hapa badala ya kukikariri tu, ambacho kina yani, kuna hali fulani ambayo sisi hatuwezi mpaka tu Kristo mwenyewe afanye kitu hicho, ukiacha kile ambacho tulikuwa tumekisoma. Sasa hicho basi tutakiangalia baadaye, natamani tukisome kabisa, ila kilikuwa kwenye sura ya 7. Yaani Kitu ambacho natamani tukitazame hapa ni kwamba ukihusianisha na hii nukuu ambayo inasema kwamba mpango wa ukombozi sio wazo tu lilokuja baadaye, ni mpango uliowekwa baada ya anguko la Adamu. Yaani maana yake kuna namna hii ya kumsaidia huyu mwanadamu ambaye hajijui hata wakati fulani kwamba ametenda au yuko kwenye hali ya makosa au wakati fulani anajihesabia haki. Sasa namna ya kumsaidia ni kitu ambacho kinahitaji, yani kinahitaji jambo kubwa zaidi ambalo kwa mwanadamu au malaika haikuwezekana. Kwa mfano, hebu tumalizie hapo, nitakuwa nimeipata tu vizuri hapo, sawa? Anasema hivi, ulikuwa ni ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani. Ulikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo imekuwa msingi wa kiti cha enzi cha Mungu milele zote. Tangu mwanzo, Mungu na Kristo, Mungu na nani? Na Kristo walijua kuhusu kuasi kutakakotokea kwa shetani na anguko la mwanadamu kwa sababu ya nguvu ya madanganyo ya mwasi huyo. Mungu hakukubali kwamba dhambi iwepo, lakini aliona kwa mbali kwamba itakuwepo na akaweka utaratibu wa namna ya kukabiliana na tishio la kuibuka kwa dhambi hiyo. Yaani dhambi mbele za Mungu ilikuwa ni tishio kubwa mno, maana linaenda kuharibu kimsingi kwa Mungu, sawa? Kwa Mungu, si unajua Mungu ana uwezo, si ndio? Sasa mwanadamu sasa ambaye alikuwa wameshapanga namna ya kumuumba tayari, kwa mwanadamu ilikuwa ni janga kubwa, na Mungu alikuwa ameshaliona, na ndiyo maana akaona hata kwa malaika lilikuwa na effect. Maana kumbuka, mwasi alikuwa ni miongoni mwa malaika, maana yake ujue kwamba itakuwa na effect tu hata kwa malaika wengine, na ndiyo maana hapa anasema akaweka utaratibu wa namna ya kukabiliana na tishio la kuibuka kwa dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba aliweka agano la kumtoa mwanawe wake wa pekee ili kwamba kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa nini? Sasa mwanadamu mwenyewe, kwa mfano ukisoma Ayubu, hebu soma Ayubu 14:4. Mwanadamu mwenyewe peke yake haingewezekana kabisa kujiondoa mwenyewe katika hali yake ya makosa. Ndiyo maana Ayubu sasa, Ayubu anawaza hiki kitu kwamba hivi inawezekanaje hiki kitu. Soma Ayubu 14:4.
14.
Yes.
Sema.
Soma tu kwa sauti hapo.
Ni nani awezaye kutoa kitu
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi
kitoke katika kitu kichafu?
Hivi umeliona hilo swali? Halafu anamalizaje?
Hapana awezaye.
Umeona, Ayubu alitafakari hiki kitu kwamba yani nimeisha kubaliana na dhambi na shetani, nimekuwa wa shetani. Sasa inawezekanaje tena mimi ambaye niko wa shetani tayari alafu nije kuwa tena wa Mungu? Hiki kitu sio kitu kidogo. Ndiyo maana tulipokubaliana na dhambi tokea tu Adamu ameingia dhambini, kuja tena kumrejesha mwanadamu kuwa katika hali ya utakatifu inahitaji nguvu nyingine ambayo ndio tuliiangalia kwamba nguvu hiyo ni nani? Ni Kristo peke yake. Kwa kukubali kifo, kafara ya Kristo, kukubali kwamba Kristo alikufa ili aweze kutusaidia, na tutakaponyenyekea kukubali huko na tukatii sasa maelekezo yake. Maana pia kukubali, unajua hizi sentensi zinahitaji tu ziwe zinafafanuliwa, maana ikibaki inakuwa kama nadharia. Kukubali huko kwa kutii maelekezo yake, ndipo na sisi tunaweza kuwa washirika na yeye, kwa sababu yeye anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mki 15, 14, 15 Yohana 15:14 Yohana anasemaje? Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Swali sasa, Kristo anatuelekeza 1, 2, 3, si tunatenda 1, 3, 5, maana yake hatuendani na Kristo. Je, swali, tutaweza kupona? Hatutaweza. Maana yake sasa muda uliobaki wapendwa, ni wa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kwa namna hii, Kama kuna mambo yanatushinda wapendwa, ni bora tufunge hata na kuomba mpaka tuyaweze. Maana si yeye mwenyewe anasema kwamba mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kama bado kuna tabia ambazo wapendwa, sasa hivi ni muda wa kusaisha tabia zetu. Kama bado kuna kitu kipo ndani, chuki, wapendwa, hamna kitu ambacho ninaona kitakuja kiwe na shida sana dakika hizi za mwisho kama chuki, hasira. Yani hiki kitu ninakiona kina transpire na ni kitu ambacho ninaona kabisa ni shetani anatamani atushike kwenye hicho kitu. Yani wewe zingatia tu hili neno chuki na hasira zisizo na sababu na malalamiko, malaumu ndio yanaenea sana. Nakumbuka hii ni tabia nani? Ya shetani. Kwa hiyo utagundua kwamba kipengele kikubwa sasa hivi shetani anachojishughulisha nacho ni kutufanya na sisi tuwe na chuki, tuchukiane. Wapendwa, upendo kwenye ile Wakorinto wa kwanza 13, wapendwa, itufundishe mambo mengi. Ile 13 anaposema, tulikuwa fungu la 6, upendo anasema nini? Fungu la 4, upendo huvumilia, ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni. Yaani kimsingi wapendwa, ili fungu tunavyolisoma, yani kimsingi kila mmoja atafakari ili yote tuwaone kwamba hayo tunayo. Kama hatuna bado tunafanya kazi bure. Yaani maana yake ukianza upendo huvumilia, upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo wapendwa, ninasisitiza tu sasa hivi, hebu tu review maisha yetu, tuangalie, je, tunapendana au bado kuna chuki katika maisha yetu? Hii itakuwa ni msingi mkubwa sana. Unajua, itakapofikia hatua ya kumaliza chuki zilizopo baina yetu mmoja na mwingine, zitatusaidia. Sasa hivi nimegundua kwamba kila mtu ukimtazama kuna kichuki fulani kimo. Mimi mwenyewe nikijitazama, wewe mwenyewe ukijitazama, hebu ujitazame kwamba yani jaribu kubwa shetani anayoleta ni vichuki chuki vya ajabu, yani hasira hasira tu, yani unachukia chukia tu. Hivi vitu vimejengwa kwa namna ambayo tusipokuwa na muda wa maombi, kufunga na kuomba, hiki kitu hakitatoka kabisa yani. Kwa hiyo tutarajie mengi zaidi kama hatuna muda wa maombi, hatuna muda wa kufunga na kuomba. Yaani hiki kitu wapendwa, narudia tena, tunapoenda kufunga, hatutamjua Kristo kama tusipopita kwenye nyayo zake. Kama yeye ili kushinda majaribu alifanya hivyo, na sisi tunatakiwa tufanye tu hivyo. Maadam sisi tumeisha jua vipengele fulani, tusijifananishe na mwizi msalabani. Na kuna watu wengine kutokana na kufunga kwetu huko, kuna watu wataokolewa kama mwizi msalabani. Sijui kama hapo nitakuwa nimeeleweka. Narudia, yaani kutokana na sisi tutakavyojikabidhi kwa Mungu vizuri, kuna watu watakapoiona imani tulionayo na ukweli tunavyoishi watamfata Kristo. Na wakati fulani wao, wakati fulani wanaweza wasipitie vitu vingi zaidi kwa sababu ya wachache ambao waliteseka kwa ajili ya neema hiyo. Kwa mfano, mimi huwa nachukulia tu mfano Biblia ulionayo. Unajua ukisoma Biblia mpaka kutufikia hivi tunaisoma. Hivi mnajua kuna watu wamemwaga damu, si ndio? Lakini leo Biblia hiyo tunaisoma sisi tena, wakati fulani unaiacha inaliwa huko na panya au inachanika chanika. Huoni uthamani. Ellen G. White, hiki kitabu cha Pambano Kuu, anasema kabisa na jinsi anavyoelezea, alikuwa anaishia kuandika karatasi moja analala. Leo sisi mara ngapi unalala mara moja, umepitizishwa usingizi, kesho na penye hivyo hivyo tunaendelea kesho kutwa. Yaani huoni umuhimu wa kuteseka. Wakati fulani lazima tuazimie kabisa kwamba leo nitalala kwenye kiti, ila tunapambana hapa hapa. Sasa sisi tukijisikia kidogo na hisi kulala, nalala.
Shetani atakupa kila siku kulala, kulala, kulala. Na usingizi ni jaribu kubwa, mimi naliona wapendwa, dakika hizi za mwisho ni jaribu kubwa mno. Usingizi, chakula na usingizi. Maana ukila sana, kumbuka usomi. Yaani hivi vitu tusipo vibalance, maana yake vina shida. Ukila sana, hata kusoma huwa kunakuwa kugumu. Ukila usiku umechelewa sana, sijui kama unaweza ukasoma tu vizuri, sina hakika. Lakini katika maisha yangu ninajaribu kuona hivi vitu vingine ni vipengele ambavyo shetani anavijaza ili ushindwe kusoma. Na ndio maana ukitaka ujue kwamba unahitaji kweli kusoma, hebu funga na kuomba uone. Si ukifunga na kuomba hivi unaweza ukafunga na kuomba afu tena ukaanza kukaa tu hivi huku ujala. Si utawaza hivi nimefunga kwa ajili ya nini, si ndio? Kwa hiyo hicho kitu maana yake utasema tu nikasome. Sasa kupitia hivyo Yesu atatusaidia wapendwa. Nukuu hii ya mwisho ambayo nadhani imekuwa nukuu imezoeleka sana, 601 Pambano Kuu sura ya 37 inasema, tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yatafanya nini wapendwa? Yataamuliwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Ni hatua gani wewe na mimi sasa hivi tunaipiga? Kama kweli tutaamua kukesha, kufunga na kuomba, kuna watu wataokolewa. Mimi huwa ninaamini kabisa hivyo, maana nakumbuka mkesha wa kwanza niliwahi kukesha online, lakini tulikesha na watu wengi wanatazama online. Nikajiuliza kwa nini hao watu wamekesha kabisa, wote tumekesha online. Nikasema kwamba Mungu atusaidie ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine utegemea hatua tunayofanya nini, tunayopiga sasa. Maana yake mtu mwingine atasema kwamba asante Bwana kwa mtoto wako fulani, walipokuwa wanaweka mikesha usiku, tulikesha nao, tulijifunza neno lako, tukaijua tabia yako. Lakini anasema tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya hukumu. Sasa tunapaswa kutafuta kwa kina na kuishi katika uzoefu wa mambo ya Mungu. Hatuna dakika ya kupoteza. Matukio yenye umuhimu mkuu yanatendeka kutuzunguka. Tuko katika uwanja wa kufurahisha wa shetani. Msilale maaskari wa Mungu, msije mkawa wazembe na wenye kusinzia. Shetani asije akawarukia ghafla kuwafanya mateka wake. Na ndio tunaishi wapendwa hapa. Matukio yanayotuzunguka wapendwa, tunaona kabisa nini kinakuja, lakini tunalala wapendwa, tunalala tu. Usiku unapotea, mianga inapotea tulionayo, sijui inamlikia nini. Mungu atusaidie. Mimi wakati fulani nilipokuwa mahali fulani kuna umeme kule, nilipokuwa Dodoma kule, ikawa sasa hivi umeme usiku unamlikia nani? Kwa nini tusiutumie kwa ajili ya kusoma? Kwa kweli binafsi Mungu anisaidie sana, naliombea hilo sana, kwa sababu unakuta kwamba hatuamki. Tungekuwa na giza tungepata sababu ya kumwambia Mungu tuna giza, tutasomeje sisi na tochi? Tungetoa udhuru, lakini Mungu akitupa mwanga tunapata usingizi mzito mzuri. Mwanga Mungu ametusaidia ili tusome. Mchana tumepewa mwanga wa asili tusome. Usiku ndio kuna masaa ya kulala, lakini wapendwa, dakika tunazoishi tutaenda kufanya kama kufunga na kuomba. Inabidi wakati fulani tupoteze usingizi. Hata Yesu alipoteza usingizi. Sasa wengi huwa tunajificha kwenye vichaka vya kanuni za afya. Kanuni za, yani ukifikia hapo kamwambia mtu wewe tusome, anakuambia kanuni za afya. Yani anatafuta kitu cha kuweka udhuru. Wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi tuweze kuomba. Nitamani tungewimba wimbo namba 54, lakini kutokana na nani yetu basi Utaweza tukuimba, lakini wimbo ule kautafakari hata kwa muda wako, unasema nataka nimjue nani? Yesu zaidi zaidi. Hilo ndilo liwe ombi letu na tamanio letu, na kumjua Yesu ni kufanya nini? Na kuyatenda mapenzi yake ni kufanya kufanana naye. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana awabariki. Basi tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa sababu wewe ni mwema, unatupenda. Asante kwa sababu umeendelea kujifunua kwetu na jinsi ulivyo. Asante kwa sababu Bwana unaendelea kutufundisha, umeendelea kutuonyesha jinsi tulivyo Bwana. Hakika tunajiona kama tuko mbali na wewe. Tusaidie tusikate tamaa kukutazama, kwa sababu kadiri tunavyosogelea maelekezo yako, kukutazama ni kusogelea maelekezo yako kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno la Mungu, kufunga Bwana, kujiumiza, kuteseka kwa ajili ya Kristo. Mara ngapi Bwana hatujitesi kwa ajili yako, lakini wewe ulimtoa Yesu mwanao mpendwa akaja kuteseka kwa ajili yetu. Leo sisi hatuteseki kwa ajili hata ya roho zetu wenyewe. Je, tutatesekaje kwa roho za wengine? Bwana turehemu, kwa sababu hatukujui, lakini tukiwa tunadai tunakujua. Tusaidie Bwana. Ni kweli ni kazi ngumu kutusaidia watu ambao hatutaki kusaidika, ni kazi ngumu sana. Tunakusii Baba, tusaidie tusije tukaingia kwenye hatua hiyo ya kuweka ugumu wa kutokuokolewa kwetu, na hatima ya yote ni uangamivu wetu wenyewe. Tunakusii Baba, tusaidie miito hii inapoendelea kuita, kaendelee kutuamsha watoto wako wanaofuatilia masomo haya Bwana, wanaozidi kuyasambaza kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Endelea kuwasaidia, endelea kuwabariki Bwana, watendee sawasawa na mapenzi yako. Neema yako yatosha Bwana, unapoendelea kupita na kubariki watoto wako siku ya leo takatifu. Bwana, tunakusihi usitupite nasi, endelea kutubariki kwa namna ya pekee, hata masomo ambayo yataendelea Bwana na vipindi vitakavyoendelea, jina lako likaendelee kutukuzwa. Ndivyo tunavyoomba tukiamini utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini, amina.